Wakati zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la mkazi likiwa limetamatika rasmi Oktoba 20 mwaka huu, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya manispaa ya Morogoro, Emmanuel Mkongo, amesema kuwa hivi sasa majina yote yatabandikwa katika vituo vya kujiandikisha, hivyo wananchi wanatakiwa kwenda kutazama katika vituo hivyo, na endapo watakuta kuna majina ya watu ambao hawaishi katika eneo hilo lakini wameandikishwa, wanatakiwa kuweka pingamizi. Kutoka hapa mkoani Morogoro, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Hatua muhimu sana ya kuandikisha wapiga kura katika mitaa yetu, na zoezi hilo lilikuwa la siku 10 na limekamilika jana tarehe 20. Kwa sasa zoezi linalofuata ni kuanzia leo tarehe 21 kwa siku 7. Ile orodha ya waliojiandikisha itabandikwa katika mitaa yao na wananchi wanaruhusiwa kuangalia, na kama kuna majina yoyote yamekosewa au kuna jina la mwananchi yoyote ambayo linatakiwa lifanyiwe marekebisho, basi watatoa taarifa na marekebisho yatafanyika. Wananchi wakiona katika majina yale yaliyobandikwa kuna wananchi ambao wameandikishwa sio wa mtaa huo, wanaruhusiwa kuweka pingamizi, na pingamizi linasikilizwa na wasimamizi wasaidizi kule waliko kwenye mitaa yao, na kama pingamizi hilo litatolewa uamuzi hawakuridhika, wanaruhusiwa vile vile kukata rufaa kwa mimi kama msimamizi wa uchaguzi kwa ngazi ya halmashauri. Na kwa hiyo kimsingi tu nirejee yale maelekezo niliyotoa awali kwamba orodha ile wanaruhusiwa kuiangalia kwa siku 7. Baada ya siku 7 zile, kama kuna pingamizi lolote, basi wanaweza kuliwasilisha kwa msimamizi msaidizi, na msimamizi msaidizi atatoa uamuzi ndani ya siku 2 kutoka, na kwa mujibu wa ratiba ni tarehe 27 na 28.